Ninayo furaha sana kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Naona na wewe umebarikiwa sana na uimbaji, umebarikiwa sana na mambo yote. Bwana yupo kazini, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Waimbaji wanasema hawajaona mwenye haki ameachwa.
Ndio.
Kwa hivyo kizuizi hakitamzuia mwenye haki siku ya leo.
Yes.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Ndio.
Mwenye haki hawezi kuachwa. Mwenye haki hapotei.
Yes. Ndio.
Mwenye haki ajapoanguka mara saba, mara saba, mara saba, anainuka tena, anainuka tena, anainuka tena.
Yes.
Mwenye haki ajaposhindwa leo, kesho ni mshindi, kesho ni mshindi, kesho ni mshindi. Mwenye haki, mwenye haki wa Bwana, mwenye haki. Naongea habari ya mwenye haki. Rasakata, mwenye haki. Akianguka usimcheke, akianguka usimzomee, akianguka usimnyoshee kidole. Kuna wakati anainuka, anainuka, anainuka. Anapoinuka anainuka na Bwana. Anapoinuka na nguvu mpya, anapoinuka na uweza mpya, anapoinuka anainuka na ushindi mpya. Naona wenye haki katikati yetu. Naona wenye haki, naona wenye haki asubuhi ya leo ambao wanainuka na Bwana. Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes.
Mtumishi wa Bwana, nisomee Danieli sura yake ni ya 10 mstari wake kuanzia ule wa 12. Danieli 10 mstari kuanzia wa 12, niambie Biblia inasemaje?
Yes. Kitabu cha Daniel sura ya 10 na mstari wa 13. Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Danieli alikuwa ni mtu mwombaji anayependwa na Mungu.
Ndio.
Maombi yake yalisikika mbele za Bwana, lakini kikawa kizuizi katikati.
Yes. Ndio.
Analetewa taarifa, anaambiwa Danieli, mtu upendwaye sana na Bwana, tangu siku ile ulioitia ufahamu kuomba, maombi yako yalisikika.
Ndio.
Lakini mkuu wa Uajemi alikuwa amezuia maombi.
Yes.
Ndipo akatumwa malaika Mikaeli. Anasema malaika wa mbele, ribakata masokota marebokota bakataba. Wakati Danieli anaomba, alikuwa na uhakika wa majibu yake. Kumbe majibu yamezuiliwa. Asubuhi ya leo nataka nikuambie, ni kweli umefunga, ni kweli umeomba, sawa kabisa, unampenda Mungu ni sawa, lakini kuna mkuu wa Uajemi amezuilia maombi yako. Nami nasimama mbele yako kama malaika Mikaeli kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yale ambayo umeyaomba unayapokea leo, unayapokea leo, unayapokea leo, unayapokea leo, unayapokea leo kwa jina la Yesu. Tangu siku ile uliponyenyekea chini ya mkono wa Bwana, ukapiga magoti, ukaomba 3 kavu, ukaomba 6 kavu, 21 kavu, Bwana alisikia. Lakini mkuu wa Uajemi arebeke sokota marabakata lebokata mekazakata libaka sokota, alizuia, alisimama akazuia maombi yako. Ashukuriwe Jehova, maana yeye si mtu, yeye Mungu si mtu hata akasema uongo. Akisema tukiomba lolote kwa jina la Yesu, yeye anafanya. Wakati ulipojitia ufahamu wa kuomba, nataka nikwambie, mkuu wa Uajemi leo anaondolewa. Nakwambia anaondolewa. Anaondolewa kwenye njia yako, kwenye biashara anaondolewa, kwenye afya anaondolewa. Nasema mkuu wa Uajemi anaondolewa kwenye huduma, anaondolewa kwenye huduma. Simama kwa miguu yako, si muda wa kukaa huu. Simama kwa miguu yako. Kuna mtu amezuia maombi yako mahali, leo anaondolewa.
Anaondolewa kwenye njia yako, anaondolewa. Nasema anaondolewa, nasema anaondolewa. Mkuu wa Uajemi anapigwa, nasema anapigwa, nasema anapigwa, nasema anapigwa, nasema anapigwa, nasema anapigwa kwa jina la Yesu.
Yesu aliye hai.
Goliath alikuwa kizuizi kwa wana wa Israeli.
Yes. Yes.
Goliath akatamba, mtu wa vita, alifahamu vita tangu utoto.
Yes. Ndio.
Goliath ananyonya maziwa ya mama yake, anajua vita, anaelewa vita.
Yes. Yes.
Goliath akakuwa ni mtu wa vita, akatesa taifa la Bwana.
Ndio.
Watu wakalia, wakaenda wakajificha kwenye mapango, wafalme kwenye mapango, wakuu kwenye mapango, jemedari kwenye mapango. Kwa nini? Kuna kizuizi. Goliath alikuwa kizuizi cha wana wa Israeli. Lakini kama kuna Goliath, kuna Daudi, kuna Daudi, kuna Daudi, kuna Daudi, kuna Daudi. Kijana mdogo tu, biasa mzuri, mwekundu, akajitokeza akasema, mimi Daudi nimeua dubu, mimi Daudi nimeua simba. Hiki kizuizi hiki, Goliath ni nani? Mbele ya Mungu ni nani? Watu wakamdharau Daudi, wakafikiri anaongea hadithi. Daudi akaenda kwa mfalme, akavalishwa silaha. Akaambiwa, Daudi, ili umshinde Goliath, mtu wa vita, vaa silaha za vita. Wakampa viatu, wakampa hiki na hiki.
Yes.
Daudi akatembea akasema, sikuzoea vitu hivi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi akaenda na mawe laini tu, jiwe la kawaida lenye upako, lenye neema, lenye uweza, likampiga Goliati. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, niko mbele yako kama Daudi, niko mbele yako kama Daudi. Asubuhi ya leo Bwana amenipaka mafuta kama Daudi wako. Nakwambia Goliati lazima aondoke, Goliati lazima aondoke, Goliati lazima aondoke, lazima achie, lazima achie, achie afya yako, achie kazi yako, achie watoto wako, achie huduma. Goliati lazima afyekwe kichwa. Fanya hivi. Rabakasakatama koribakataba. Sijui Goliati wako ni nani, lakini nataka nikwambia kwamba hii ni ishara ya upanga. Upanga hukata, upanga huua, upanga hujeruhi. Mahali popote alipo Goliati kama kizuizi, nasimama mbele yako kama Daudi. Arabakoseketama karebo katama. Tunamfyeka Goliati. Nikihesabu 1, 2 mpaka 7, unafyeka kichwa cha Goliati kwa jina la Yesu. Naanza 1. Kaa tayari, kaa tayari. Kaa mkao wa vita. 2, kaa tayari. 3, kaa tayari. 4, kaa tayari. 5, kaa tayari. 6, kaa tayari. 7. Mfyeke Goliati, fyeka Goliati, fyeka Goliati, fyeka Goliati, fyeka Goliati, fyeka Goliati kwa jina la Yesu. Rabakatama, rebekuska, marabakata, rebekuyaba, makataraba. Tunakufyeka, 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 tunakufyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakufyeka, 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 tunakuharibu, tunakuharibu, tunaharibu, tunaangamiza, tunafyeka, tunaharibu, tunaangamiza, tunaharibu, tunaangamiza, tunafyeka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ya utawala wa giza kwa jina la Yesu, kila mamlaka inayotesa maisha yetu tunaiangusha kwa jina la Yesu. Tunafyeka kila uwezo wa adui shetani kwenye maisha yetu, kwenye hatua zetu. Yes.
Rabasekitamaka. Inua mikono yako juu. Kuna ndugu zetu hatuwaone katikati yetu, hawawezi, wameumwa, wamegonjeka. Hii roho ya magonjwa hii lazima tuitoe katikati yetu kwa jina la Yesu. Tuilani roho ya magonjwa ishindwe kabisa, ipotee, iende kuzimu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, Imeandikwa, wewe ulipigwa Bwana tuweze kupona. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaituma neno lako la uponyaji kwa watu wako Bwana, mahali mahali waliolazwa ambao hawawezi, Bwana ukawainue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ombea watu ambao hawaoni katikati yako, waombee watu.
Rebakashakataba.
Rabakasakatama, roho ya magonjwa toka, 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 roho ya magonjwa toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Rebabababashekarabaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rikashakata. Rabababababa. Rekanda rebaka rebaka reba.
Mchana wa leo tunatangaza kwa jina la Yesu, rapokosaka rapakatasaka rapokosaka, kwa jina la Yesu.
Yekashakata rababababa. Yekarabakashekata. Kwa jina la Yesu tunaachilia uzima, tunaachilia afya, tunaachilia nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uzima, damu ya Yesu ilonena katika jina la
Mchana wa leo tunatangaza yeyote aliyeumwa magonjwa yote kwa jina la Yesu, yanaachia kwa jina la Yesu. Leo
Kwenye mamlaka, ponya Bwana
Yesu.
rapakatasaka
maisha yao,
Rebakashakata, kwa jina la Yesu,
rapakatasaka
ponya Bwana maisha yao
kwa jina la Yesu,
zipakataya kwa jina la
katika
kwa jina la
Yesu.
jina la Yesu,
Yesu, kwa jina la
Mchana wa leo
katika jina la Yesu, katika
Yesu.
tunatangaza
Bwana,
jina la Yesu.
rapokosa
Kabakata ya baba,
asante Roho Mtakatifu,
zatapaka rapakataka
katakata ya baba baba, katakata ya baba
kwa ajili ya
rapakasaka
baba, katika jina la
watumishi wako ambao ni
zipakata
Yesu.
wagonjwa, ambao
Tunaachilia uponyaji,
rapokosaka
hawajiwezi, tunawaleta kwako,
tunaachilia uponyaji, tunaachilia uponyaji,
Kwa jina la Yesu,
ukawaponye Bwana, nenda
tunaachilia uponyaji.
amen.
Kabakata ya baba, kwa wote wenye shida.
ukawakumbuke Mungu katika jina la Yesu.
Haleluya. Tunaachilia roho ya Bwana, roho ya uzima ndani yao ikaumbike, roho ya uzima mahali alipolala tunawainua kwa jina la Yesu, tunawainua kwa
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes.
Yes,
Wanainuka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
tunainuka.
Imetendeka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Katika jina.
Haleluya. Asante. Karibu kiongozi wa ibada.